Happy Sunday kwa siku ya leo. Happy Sunday kwa siku ya leo, kwa sababu Wakristu ndiyo siku pekee ambayo waenda kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wao. Of course, Mungu ni mmoja kwa wote, ama Mungu ni namba moja kwa wote, kwa sababu tukimwomba unapata kile ambacho unachokiamini. Naam, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu sana kusabai, na nikwambie kwamba niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa bei serious kweli kweli, kwa sababu natamani kujua kipi ambacho kita happen, nitakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta, laptop. Muhimu zaidi ni kuendelea kusalia kupitia Rich Media kwa kuendelea kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa niko hapa na watu ambao pengine tutashuhudia usajili mzito ambao utaufanya Dar es Salaam Young Africans kupitia hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kimedeserve kabisa. Wanaenda kufanya makubwa sasa, hususa katika msimu wa 2024 2025, nikizungumzia msimu mpya kweli kweli. Usajili ambao utavuma sana ni usajili wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao pengine tutawaaga katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha mwa Argentina Miguel Gamondi. Niko hapa na full package nzima story. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Taarifa ambazo nimezipata hapa, kuna baadhi ya watu ambao pengine wakasajiliwa katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Mnafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kabisa Yanga inaenda kuwa ya kimataifa zaidi. Bana, taarifa niko nayo hapa na niko na wachezaji baadhi ambao watasajiria. Wa kwanza ni Shadrack Boka kutokea FC Lupopo ya kule nchini Kongo. Klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa beki wa kushoto kutoka FC Lupopo Shadrack Boka mwenye umri wa miaka 24, ni mbadala wa Romarisa Mutambara ambaye anatimka mwishoni huu mwa msimu huu. Huyo beki huko DRC Congo wanamuita Rais wa Maji au Maleko wa DR Congo. By the way, ni Shadrack Boka, pengine tukangojea kwamba atasajiliwa katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Susa yeye ameweza kuisaidia timu yake kuenda katika hatua ya upande wa kombe la shirikisho huko nchini Kongo. Chadrack Boka ameshamwaga wino katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Chadrack Boka ni namba moja ambao kwa taarifa tumeipata hapa kupitia Rich Media. Namba mbili anaitwa Philip Kizumbi. Philip Kizumbi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa trending sana katika story, hususa katika sajili zote ambazo zinakuja, basi Philip Kizumbi anahusishwa na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Taarifa zake zimevuma kwamba akiwa anajirekodi akiwa amevaa uzi wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, basi inaonyesha dhahiri kabisa Philip Kizumbi anaikubali Dar es Salaam Young Africans na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kwa kabisa. Shadrack Kizumbi anafaa jiunge na klabu hii ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Bana, inaelezwa kwamba rais wa Yanga amefanya mazungumzo na uongozi wa TP Mazembe ili waweze kunasa saini ya nyota Philip Kizumbi, ambapo aliweza kukutana na kiongozi mkuu nikimzungumzia Moses Katumbi. Taarifa zaidi inasema kwamba Yanga wametoa fedha nyingi zaidi kuliko zile ambazo walikuwa wametoa Simba. Yanga wameweka mezani milioni 600 wakati Simba wameweka milioni 200. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Yanga wakapata saini hiyo. Of course nikwambie kwamba kwa taarifa za ndani kabisa ni swap deal ambalo linafanyika hapa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikizungumzia Kennedy Musonda kuja katika timu ya TP Mazembe Englebert, lakini pia Philip Kizumbi kuja katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Ni kama swap deal ambalo wamekubaliana kwa sababu shabiki namba moja wa Kennedy Musonda ni bosi wa TP Mazembe, nikimzungumzia Moses Katumbi. Tutapata fursa kweli kweli.
Namba nyingine ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa serious kabisa. Hii ni serious issue kabisa. Yanga wamefungua upya mazungumzo ya kiungo wa Simba Sports Club Chota Chama. Serious Yanga wanamhitaji Chama na msimu uliopita ilibaki kidogo mchezaji huyo ajiunge na wananchi. Mkataba wa Chama na Simba utamalizika rasmi mwishoni mwa msimu huu na kama kila kitu kinaenda sawa atatambulishwa Jangwani. Iko wazi rais wa Yanga ni shabiki mkubwa wa Chama na imekuwa ndoto yake kufanya kazi na Mzambia huyo. Kwa upande wa Simba wako tayari kuachana na wachezaji kadhaa kama vile Saido Luis Jose Miquissone na of course na sio Chama. Kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, amini wa bodi ya Simba Sports Club Try Again angetamani kujenga Simba mpya inayomzunguka Chama, ila kwa sasa Yanga wameingilia kati. Iko hivi, Try Again by the way ametaka Chama aendelee kuondoka, lakini pia Chama aendelee kubakia katika klabu hiyo Simba Sports Club, lakini pia bosi mkuu ama mwekezaji mkuu na rais wa heshima, nikimzungumzia Mo Dewji, yeye kimsingi ameona Chama kwake afai kabisa, so anaona kabisa atakuja kutia hasara kweli kweli. So ni taarifa ambayo nimeipata hapa kupitia hapa Rich Media. Bana, taarifa nyingine zinasemekana kwamba pengine tukamuona Inonga Baka. Of course, Mwinyi Zahera aliyekuwa kocha wa Yanga aliweza kufanya exclusive interview na channel ya huko YouTube iitwayo Ubigani TV, akaweza kuzungumza na kusema kwamba Inonga amekuja hapa Tanzania ni kwa ajili ya klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans kwa ajili ya kuwatumikia, na tunafahamu kabisa ubora wa Inonga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa anafaa kufanya makubwa sana hususa katika soka la hapa Tanzania. Taarifa za ndani zinasemekana kwamba Inonga wazee wa mwituni hadi waombe msamaha kule bwawani, maana baada ya Clatous Chota Chama atafuata Enoch Inonga kuvaa uzi wa bwawani ambao ni Young Africans. Enoch Inonga tunaona kabisa ana deserve kujiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa za ndani kabisa, ambapo huenda wakasajiliwa. Prince Mpumelelo Dube naye anahusishwa na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi wamekuwa akishangilia Yanga toka yupo Azam, basi yeye ni namba moja wa Yanga. Lakini pia tunafahamu kabisa wakala wake ni kiongozi wa Yanga, so imekuwa ni dili lake rahisi kabisa kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Tunafahamu kabisa Metacha Mnata pengine ataondoka katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, ikizungumzia Yanga na kuelekea EF. Lakini pia taarifa ambazo tumezipata, Beno Kakolanya huenda akarisi mikoba yake ama huenda akarudi katika klabu yake ya zamani ya Young Africans, ambapo anaenda kuweka mambo sawa kabisa. Hii ni breaking news ambayo nimepata hapa, lakini pia na kuthibitisha taarifa ambazo ni za ndani kabisa. Na thibitisha makubaliano baina ya Singida Big Stars na klabu ya Yanga wameshafikiwa, na hata upande wa mchezaji golikipa official Beno Kakolanya wameshakubaliana kila kitu. Kilichosalia kwa sasa Yanga Sports Club ni kukamilisha mambo madogo madogo, ikiwa ni pamoja na mkataba. Wamekubaliana kuwa kipa huyo atasaini kandarasi ya miaka 2 klabuni hapo Young Africans. Hada ya usajili, aina ya mkataba, maslahi binafsi ya mchezaji. So ni taarifa ambazo tumezipata hapa, pengine tukangojea usajili wa Young Africans kwa mkubwa zaidi na utaboreshwa kupitia rais wao wa heshima, nikimzungumzia Engineer Hersi Said. Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusalia kupitia hapa Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu sisi tumekuwa tukikupa habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Kwa Wakristo, usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku ya leo ni siku ya ibada, siku ya Jumapili. Niwatakie Jumapili njema. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kutazama video ambazo ziko nyuma yako.